Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, ni mwendelezo wa darsa yetu ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu kinachoitwa Khulasatu Nuri Lyaqin fi sirati Sayyidil Mursalin litalamidhi lmadaris alibtidaiya, juzu ya kwanza hii, na leo tuko katika darsa ya sita, na Allah jalla jalalu akituafikia tutakwenda na darsa ya saba. Leo tutasoma ra'ayuhu lghanama wa safaratuhu lula ila Sham, kuchunga kwake kondoo Mtume sallallahu alaihi wasallam na safari yake ya kwanza ya kwenda Sham, ndicho tunachokisoma leo. Kana sallallahu alaihi wasallam fi sigharihi yar'a alghanama li ahli makkata biujratin yaishu minha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha udogo wake akichunga kondoo wa watu wa Maka kwa kulipwa, na hayo malipo ndiyo yalikuwa yanamfanya aishi, akiishi kwa kazi hiyo. Walamma balagha tasiata min umrihi, na pindi alipofikia miaka 9 ya umri wake, safara ila Shami maa ammihi Abi Talib, alisafiri kwenda Shamu pamoja na ami yake Abi Talib, bitijaratin, kwa ajili ya kwenda kufanya biashara huko. Walamma qaruba min Busra, na pindi alipokaribia katika mji wa Basra, raahu rahibu Bahira, alionwa Mtume na padri anayeitwa Bahira. Fa akhbara ammahu bi annahu sayakunu akhir al-anbiya, yule padri Bahira akamweleza ami yake ya kwamba kijana huyu atakuwa ni wa mwisho katika manabii, atakuwa ni mtume wa mwisho huyu. Watalaba minhu, na akamuomba an yarjia bihi, arejee naye haraka, khaufan alaihi min aduwi yataraqabuhu, kwa kumhofia kutokana na adui anayemngojea. Maanake alijua huyu mtume lazima atafanyua uadui kwa namna alivyosoma katika vitabu vilivyotangulia. Waqad istadalla ala nubuwatihi bialamatihi allati fi kutubi ahli alkitab, na kwa hakika alitoa dalili juu ya utume wake kwa alama zake ambazo zilikuwa zimeandikwa katika vitabu vya ahlul kitab. Akaeleza, mimi nimeona dalili, alama hii na hii na hii na hii. Sasa kwa alama hizi huyu atakuwa ni nabii wa mwisho, rudi naye haraka sana, kwa sababu kuna adui anayemgojea, kwamba ikiwa atatokea watakuja kumfanyia uadui. Haya, tuingie katika asila, maswali. Bimadha kana yashtaghilu fi sigharihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajishughulisha na nini katika udogo wake? Jawabu, mwanafunzi unatakiwa ujibu, kana fi sigharihi yara alghanama li ahli makkata, alikuwa katika udogo wake akichunga kondoo wa watu wa Maka. Swali la kwanza linajibika hivyo. Swali la pili, mata safara ila Sham, ni wakati gani alisafiri kwenda Sham? Jawabu lake, wasafara ila Sham ma ammihi wa huwa ibnu tis'i, na akasafiri kwenda Shamu pamoja na ami yake na hali ya kuwa yeye ni mtoto mwenye umri wa miaka 9. Swali linalofuata, man raahu fi safratihi alula, ni nani aliyemuona katika safari yake ya kwanza? Jawabu, waraahu rahibu Bahira wa arafa fihi alamati nubuwa, na akamuona Padri Bahira na akatambua ndani yake alama za utume. Hivi ndivyo ambavyo yanavyojibika maswali hayo, lakini tutazame alkhulasa, maelezo mafupi yanayotokana na darsa lililotangulia. Kana fi sigharihi yara alghanama, Li ahli Makkata, alikuwa katika udogo wake akichunga kondoo wa watu wa Maka. Wasafara ila Shami maa ammihi, na akasafiri kwenda Shamu pamoja na ammi yake. Wa huwa ibnu tis'i, na hali ya kuwa yeye ni mtoto mwenye umri wa miaka 9. Au ibnu thalatha ashara, au kwa kauli nyingine alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 13. Waraahu arrahibu Bahira, na akaonwa na padri Bahira. Wa arafa fihi alamati nubuwa, na akajua ndani yake alama za utume, akatambua ndani yake alama za utume. Tulikuwa tuendelee darsa ya saba, lakini tutakomea hapa kwenye darsa ya sita. Tumuombe Allah jalla jalalu atujalie taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.